Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mikono juu kama unampenda Dangote. Kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, ishasalitiwa na jeshi wakashindwa kunipindua.
Usiku wa kuamkia leo limefanyika tamasha kubwa la burudani ambalo sasa hivi linafanya vizuri sana Tanzania. Hilo halina ubishi, si lingine bali ni Wasafi Festival. Ni tamasha ambalo lilikuwa linafanyika pale mkoani Iringa. Of course watu waliojitokeza ni wengi sana na wasanii pia, listi ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi tulimwona Juma Jux kwenye jukwaa la Wasafi Festival akiwa mmoja kati ya wasanii wageni ambaye ni mara ya kwanza kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival. So watu walipata burudani sana usiku wa jana kutoka kwa wasanii mbalimbali walioperform kwenye usiku wa Wasafi Festival. Lakini kikubwa ni hiyo sauti ambayo umeisikia hapo. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameyatoa usiku wa jana akiwa na rap, anawapa burudani wakazi wa Iringa. Ni maneno ambayo kila mtu ameweza kuja na tafsiri yake. Kuna watu ambao wanasema kwamba haya maneno ni dongo moja kwa moja kwa Harmonize ambaye juzi kati alitangaza kujiengua kwenye lebo hiyo ya Wasafi, lebo ambayo ilimtoa yeye kimuziki. Kama unavyosikia hapo, hebu kwanza yarudie kwanza ya maneno.
Mikono juu kama unampenda Dangote. Kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, ishasalitiwa na jeshi wakashindwa kunipindua.
Kwa kawaida neno jeshi ni hashtag ambayo Harmonize anaitumia sana kwenye posti zake mbalimbali na amekuwa akijiita yeye jeshi. Yaani hata crew yake ile Konde Gang amekuwa akiita jeshi siku zote. So Diamond anaposema kwamba jeshi lilitaka kunipindua lakini walishindwa, watu moja kwa moja wamepeleka maana hiyo kwamba pengine Diamond Platnumz mistari hii amekusudia imfikie Diamond Platnumz. Sasa maswali yanakuja, je, ni kweli Harmonize alijaribu kumpindua Diamond Platnumz kwenye level yake ambayo yupo nayo, nafasi yake ambayo yuko nayo kwenye muziki, au iko vipi? Je, pengine Harmonize alikuwa anaonesha ushindani mkubwa sana kwa Diamond Platnumz mpaka kujiona labda yeye ni mkubwa na kuamua kuondoka kwenye lebo hiyo? Hayo ni maswali tu ambayo baadhi ya mashabiki ambayo wamekuwa nayo kichwani kutokana na mistari hii ambayo Diamond Platnumz aliitema siku ya jana. By the way, hii vita pengine itakuwa ni kubwa sana kuliko ambavyo watu walikuwa wanatarajia, kwa sababu mpaka Diamond Platnumz kuingia kwa kuamua kuandika mistari kama hii na kupeleka hili dongo, na kama kweli ina maana kwamba hili dongo limwendee Harmonize, it means hii ni vita kubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Na wengine pia wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ndio anatudhihirishia kwamba Harmonize ametoka kwa mipango, yani Harmonize kutoka WCB ni mpango wa WCB ili kuweza kumuua Alikiba. Yani wao wanashindana, waonekane kwamba wao wana vita, lakini vita fulani hivi ya kibiashara. So hiyo ni mitazamo tu ya mashabiki mbalimbali wa muziki hapa Tanzania. You can drop your comment kwa Diamond Platnumz kudeclare vita na Harmonize ni sawa, kudeclare vita na mwanae ni sawa, au design kama anazingua. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.